Chaneli ya Sir Wilson. Basi leo tuko kwenye mradi mkubwa wa bwawa la samaki hapa Mbezi Msumi. Kama unavyoona tayari tumelipa pesa kwa ajili ya wananchi ambao wenye viwanja hivi, na sasa tunafanya hatua ya pili, tunasafisha bwawa hili. Ni bwawa la asili, lakini ni bwawa ambalo limetokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, lakini automatically likawa la asili, maji yanatoka chini. Na hapa ni sehemu nzuri sana kama unavyoona ya asili. Kuna vitu vya asili kama unavyoona, na tunaendelea kufanya usafi. Huyu ni mtani wangu, hana shida kwa sababu tumoja. Kwa hiyo tunaendelea, hawa ndio wanafanya kazi, tuko nao hapa jamaa zetu, hamna shida. Kwa hiyo kazi hii unapofanya lazima uwe na nguvu. So watu wana nguvu, vijana wako hapa, ni ajira pia nimeitoa kwa sababu kununua hapa pamoja na kuwapa watu kazi za kufanya na ajira mbalimbali nitaendelea kuzitoa katika eneo hili. So kama unavyoona bwawa hili liko na ukubwa kama wa eka moja hivi. Limeanzia huku juu moja kwa moja mpaka kule chini, baadaye tutawaonesha mambo mazuri sana. Lakini nataka niseme kitu kimoja hapa, hauwezi kufuga kiholela, lazima usafishe bwawa, utafuga kitaalamu.
Fomu za kufanyia kazi.
Tutatengeneza kitu ambacho kinaitwa cages. Tunafuga samaki kwa kutumia cages hapa kwa sababu tumepata maji, sababu samaki lazima wafugwe kwenye maji. Kwa hiyo zile cages tutaweka samaki 10,000 10,000 katika kila cage moja. Hapa tunatengeneza cage 5, kwa hiyo tutakuwa na samaki 50,000 ambao ndani ya miezi 6 tutaenda kuwavuna, na tunatarajia kupanda nusu kwa nusu, kambale nusu na pelege au sato wawe nusu pia. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 tunatarajia kupata mavuno makubwa kabisa, lakini bado miundombinu tutaitengeneza kwa sababu tutajenga majumba, tutaweka na kiwanda cha kutengeneza chakula cha samaki, lakini na mambo mengine mengi kabisa tutakuwa tumeyaweka hapa. Sasa ni mwanzo tu wa mradi kama unavyoona, lakini baadaye tutakuja kuona sehemu moja imekaa vizuri sana na project zitakuwa zinaendelea. Basi usisahau kusubscribe channel ya Sir Wilson kama unavyoona, na niseme kitu kimoja, samaki ukiamua kuwekeza kwenye samaki basi wekeza, usiogope. Hata kama ni milioni 50, milioni 100, usiogope, kwa sababu kama utapata mtaalamu mzuri atakayesimamia vizuri, basi lazima ndani ya miezi kadhaa, mwaka, miaka, utarudisha pesa yako na kupata faida kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi, bado naendelea kuhamasisha watu wafuge samaki, lakini pia hapa nitawekeza katika ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa yanayohamishika. Baada ya kumaliza, tutaweka matenki, tutafugia samaki, tutaweka maturubai, tutafugia samaki na mambo mengine mbali mbali. Bado pia tutaanzisha sehemu ya picnic kila siku za weekend, watu hao wanakuja wanavua samaki na kuchoma wenyewe na kula wenyewe. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo Watanzania wayatarajie. Hapa ni Dar es Salaam, usifikirie kama tuko shambani. Hapa ni Dar es Salaam mjini kabisa, na ni Mbezi Msumi. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji wangu na wale ambao wote wanaonifuatilia kwenye masomo ya ufugaji wa samaki kwenye channel ya Sir Wilson, basi niwatakie siku njema na niseme Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Lakini nikutajie namba za simu sasa. Wale ambao wanataka kuwasiliana na mimi unaweza ukatuma message. Ukipiga maana nakuwa busy kweli kweli. Unaweza ukatuma message kwenye namba 0754 0019 19. Ni Sir Wilson. Usisahau kusubscribe. Niseme shalom shalom. Mungu akubariki sana.
Huyu mpaka katikati. Inalalamika hamanani.
Atenga mitokeo.